Polisi wanadaiwa kumpiga mwanamume mmoja aliyekiuka amri ya kutotoka nje iliyowekwa kudhibiti maambukizi ya korona. Tukio hilo lilitokea maeneo ya Tushirikiane wakati marehemu alikuwa anaelekea nyumbani kwake. Wakazi waliamka na kupata mwili wa jamaa huyo akiwa amelazwa katika eneo la tukio na wakaanza maandamano wakilalamikia mauaji hayo.
Ni mara mingi sana tumedhulumiwa, sawa? Mara mingi tumedhulumiwa. Kuna probox ingine. Oi, oi. Kuna probox ingine hapa inaitwa BY imedhulumu watu. Moroko wangu jo anauza fish hapa hivi chini. Mokoro ikifika hizo maidha anatupiwa tear gas na ni madhe. Unapata saa 4 akitolewa. Kazi isipotolewa wafanye vile wanadai kufanya.
Unaona ni nini shida iko hapa hivi? Hatuwezi uliwa na corona na tuuliwe na mapolisi wenye wanafaa tulinde.
Polisi wamelazimika kutumia gesi ya machozi kujaribu kutuliza hali baada ya mamia ya waandamanaji kusimamisha shughuli zingine mtaani huo. Jitihada za polisi kuchukua mwili wa John Kiiru zilikandamizwa na wakazi waliokuwemo, ilhali baada ya muda polisi walifanikiwa kumchukua marehemu.
Sisi tunaiba, tunaanza kuiba, tunafanya kazi yetu, tunafanya kazi yetu ya mkono yetu, bado tunauliwa bado. Ukiiba unauliwa, ukifanya kazi yako bado unauliwa. Sasa sisi tuhame Kenya tuende wapi ama?
Hii curfew ikiwezekana kama inasikika penye iko. Hii curfew tolewe, hii curfew ni ya uaganis na hatutaki curfew. Curfew ikifika wanatupatia gas kwa hao na kwa hao kuna watoi ndani. Wanatupatia gas kwa balcony. Huku kila mtu alireform, sawa? Kila mtu alireform, alafu mbona mnataka kuturudisha back away, sawa?
Amorio, eh.
Hata hivyo, wakazi wengi walioandamana wamejeruhiwa na kuibiwa katika ghasia zilizotokea.
Jana usiku masaa ya kafyu wa saa 4 askari waliua mtu wa bodaboda na hata hakuwa na duthi, alikuwa bebebwa na ingine. Wamepiga maluku mpaka akaanguka chini, alafu wakati ameanguka asubuhi tunapata ameuawa, kichwa yake imefura kabisa malugu. Sasa tunataka haki itendeke, tunauliza kwani hakuna seli?
Wakazi wamedai kuwa serikali imewasahau na imetupilia mbali majukumu yake ya kulinda maisha yao. Wanataka kafyu itolewe na maafisa polisi wachukuliwe hatua kali. Lucy Riley, Runinga ya Ebru.